Subscribe kisha unagusa alama kengele hapo pembeni, na ukifanya hivyo utakuwa umetisha ile kinoma noma.
Thank you so much. Sema. One more time, Isaac, one more time.
Tarehe 29 mwezi huu wa 11, Alikiba ameweza kushare kupitia Instagram page yake kwamba ameongeza mwaka mmoja kwenye maisha yake, na imekuwa ni furaha kubwa sana kwa wapenzi wa muziki wa Alikiba, lakini pia kwa familia yake pia, kwa sababu alitumia Instagram page zao kuweza kushare, akiwemo pia mke wake ambaye yupo Kenya, tunamuita Amina, ambaye alitumia pia ukurasa wake wa Instagram kumposti Alikiba akiwa na watoto wake mwenyewe tunafahamu. Lakini pia kubwa kuliko yote ni kwamba Alikiba ameweza kuongeza umri mwingine. Tunafahamu kabisa Alikiba amezaliwa mnamo mwaka 1986 na Alikiba ni mmoja kati ya wasanii ambaye amekuwa kwenye muziki sasa hivi kwa muda mrefu. Tangia mwaka 2004 Alikiba amekuwa akisikika kwenye muziki akifanya vizuri toka kipindi kile cha Cinderella mpaka leo hii bado anafanya vizuri sana. Alikiba na ndugu zake kama Abdukiba, Zabibu Kiba, Abu Kiba, wote wapo na wanafanya vizuri pia kwenye vitu tofauti tofauti. Kama Abdukiba ni mzuri kabisa kwenye muziki na nafahamu balaa lake kwenye muziki. Alikiba ni mwenyeji wa Kigoma na ni mzaliwa wa Kigoma, Tanzania, lakini pia ni msanii ambaye anaiwakilisha Tanzania vizuri kabisa kwenye matuzo makubwa kama MTV EMA. Tumemuona akichukua kama tuzo kama Best Live Act, ilikuwa ni mwaka 2016. Lakini wakati huo tunafahamu Alikiba ni mmoja kati ya watu ambao kwenye muziki wetu wa Tanzania ameweza kufanya kazi na wasanii wakubwa wengi sana, na wote wameweza kwa pamoja kuhakikisha kwamba anafikisha mbali muziki wetu. Sasa Alikiba ameweza kupostiwa na mastaa wengi, lakini mmoja kati ya watu ambao ameweza kutumia Instagram page yake leo kumposti amekuwa ni mwanadada Wema Isaac Sepetu, ambaye pia ametumia ukurasa wake Instagram akisubiri foleni iishe. Instagram ya Wema Sepetu yenye followers milioni 9,200,000 ameweza kuandika I hope ain't too late, yani kwamba nafahamu kwamba sijachelewa sana kukuwish, you know how much I adore. Yani unafahamu jinsi gani ambavyo mimi yani na kuadmire na kukubali, yani namna gani ambavyo wewe kwangu ni kichwa. Happy birthday to you king, live long, kwamba ishi maisha marefu. Lakini akasema we still need you around, yani kwamba tunakuhitaji wewe sana, uwepo karibu, karibu nasi. Have a breasty my G, au sio? Lakini akamhashtag pale Alikiba, Alikiba mara 4. Ni kubwa sana, ni zaidi ya upendo. Watu wamekuja comment vingi sana na watu wengi wakisema la kweli jamani ni falme kweli kweli. Na tunasema hivi, tuna only one king ambaye ni Alikiba, na ndio jina lake pia la album yake mpya ambayo aliweza kuiachia, ambao pia watu wengi wanapenda sana ngoma ya Utu, akiwemo Ruby ambaye leo alitumia Instagram yake kumposti Alikiba na kumwambia happy birthday na sijachelewa pia, na akamwambia ngoma ambayo naikubali sana kutoka kwako ni ya Utu. So utaniambia kwenye album ya Only One King ipi ngoma unaikubali kinoma noma? Mimi nakubali zote na huwa nazisikiliza sana kwa sababu napenda mziki mzuri, na bado nasubiri kuona album nyingine zinazoendelea kutoka zitafanyaje vizuri kama ambavyo imefanya vizuri hii ya Alikiba. Na Alikiba sasa hivi yupo kwenye heka heka za moja kati ya show kubwa ambazo anazifanya. Sasa hivi ana show inaenda kufanyika Kinshasa, na no, hii inaitwa Naivasha, na Naivasha ni Kenya, na anasema huko anakuja na package kubwa kwa sababu ameweza kualika watu wengi sana. Hii inaenda kufanyika Disemba 11, na hii anaenda kuifanya sio show pekee, hii inaitwa tour na inaenda kuanza Naivasha, Kenya, na hii inaenda kutengeneza historia kubwa sana Kenya, na ni Kenya imekuwa kama second home kwake Alikiba. Kiingilio ni 2,000 za Kenya na VIP ni shilingi 5,000 za Kenya. Endelea kutoa listi ya wasanii, lakini Nyashinski ni msanii wa kwanza kuweza kutajwa na wengine wanaendelea kutajwa wengi.
Ningependa nimwimbie Wema hapa live leo, na nilikuwa sijajua kama ni birthday yake. So this is for you Bichwa, eh? Nakupenda sana. Happy birthday to you. This is more than kuposti, eh? Kiukweli nilikuwa sijajua na hatuna utofauti na Wema na sijawahi kugombana naye toka nimezaliwa. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday dear Bichwa. Happy birthday to you. Thank you so much. Mwenyezi Mungu amjalie afya na uzima na mjalie mwisho mwema. Nakupenda sana rafiki yangu Wema.
Asante sana. Basi bosi wa Ziki atakuwa na lolote nafikiri. Ungesalimia kidogo waandishi.
Lakini only for invitees watakaoalikwa. Sasa
Yeah. Murakoze Burundi. Kupenda ni vitendo, si maneno maneno, nampa kitengo kufika malengo, yeah. Ameziba mapengo kwa upendo upendo, Bwana wala sengo, azeni vikao vya singo.